Ni taasisi ya utalii 255 Community leo hii ikiwa chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa mbunge wa Kaskazini Mheshimiwa Angelina Malembeka, wameamua kufanya ziara maalum ya kwenda kuwatembeza watoto yatima, ikiwa ni lengo la kuwafariji kadhalika kuwapa upeo wa utanuzi wa kile ambacho wanachofundishwa shuleni. Itazungumza na baadhi ya viongozi hawa na pamoja na watoto ili kuweza kujua nini makusudio ya ziara hii kwa ujumla. Mimi ni Ibrahim Burhan, tutulie nasi katika channel yetu ya KHD Online TV.
Zaidi ya miaka 9 katika mikoa mbalimbali, na tunahamasisha. Kwa mfano mwaka jana tulipeleka vijana, tuliwapeleka kwenye mapango ya Amboni kwenda kuangalia na kujifunza, tukawapeleka pia na hiyo Lushoto kwenye maporomoko ya maji. Lakini mwaka juzi pia tulipeleka wakina mama mbuga za wanyama za Saadani. Sasa hiyo ni mifano tu ya karibu, lakini tumeanza miaka 9 iliyopita na tunafanya kazi sio kibiashara, kwa maana sio kwa faida. Sisi tunahamasisha, tunajichangisha, tunapata fedha saa nyingine kutoka kwa rafiki zetu, kwa hiyo tunawapeleka kutembelea mbuga za wanyama na kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya watoto kama ulivyowaona, hawa tunaenda nao mbuga za wanyama za Mikumi.
Labda kwa nini mmechagua CRDB Bank kuwa ni moja kati ya wadhamini wenu kwenye taasisi hii ya 255 Utalii Community?
CRDB Benki, kwanza taasisi yetu ina akaunti kwenye CRDB Benki na sisi wenyewe tuna akaunti zetu kwenye CRDB Benki. Lakini tulivyoandika barua kwamba tunataka kupeleka watoto yatima na watoto ambao wako katika mazingira magumu kutembelea mbuga za wanyama, CRDB Bank walitusikiliza kama wanavyosema CRDB Bank inasikiliza mteja, walitusikiliza na wakaamua kutusupport. Kwa hiyo ndio maana tukaweka lebo yao CRDB kuwashukuru kwamba na wao wamejali watoto yatima, wametusaidia, kwa hiyo tuko nao.
Una wito gani labda kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa ujumla ni kwamba nataka tu kuzungumzia kwamba kwa mfano sisi tumetoa mfano tu wa kuwafungulia watoto akaunti. Sasa mara nyingi unakuta kipindi cha sikukuu labda hivi watu wanaamua kutoa zawadi kwa watoto. Kwa hiyo unakuta tunapeleka mapilau mengi, mabiliani mengi, masoda mengi, majuisi mengi. Mtoto anakula siku ile hamalizi, vingine vinabaki vinakuwa vimeharibika. Sasa tumewafungulia hii akaunti ili mle mwingine akishaona mwenzake amepeleka pilau, basi ile pesa ambayo alitegemea kupeleka pilau basi awaingizie watoto kwenye akaunti zao. Lengo letu sisi kama taasisi tunataka tupeleke watoto 100 tuwafungulie akaunti. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaanza na 21, kila wakati tutakuwa tunasogeza mpaka wanafika 100. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa yuko tayari anaweza kaingizia watoto pesa zao kwenye akaunti. Na hizi akaunti ni kwamba mimi kama mimi au mimi na wenzangu hamna ambaye anaweza kuruhusiwa kutoa hela, hata wao wenyewe hawezi kutoa hela. Mpaka umri utakapofika watapewa kadi yao. Kwa hiyo watakuwa wamekuwa wakubwa na wameweza kujua hata hii pesa niifanyie kazi gani na kujiendeleza. Sasa watakuwa wamefika sekondari, basi watapata hiyo pesa ya kuwasaidia kununua vitabu, kujilipia ada na mambo mengine.
Kwa jina naitwa Madaraka Suleiman Haruna, ni mratibu wa mbunge Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, lakini pia ni msaidizi wa katibu wa mbunge. Kwanza nianze kwa kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, uzima na afya. Lakini la pili, leo ni siku yetu maalumu ambayo tumejumuika pamoja na ndugu zetu hawa ambao tuliandaa hii safari kwa muda mrefu, lakini mambo ni mengi, lakini leo tumeona kwamba imetimia. Leo tupo na watoto 21 kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, ambao watoto hawa tumepanga kuwapeleka ziara ya kimasomo katika hifadhi za taifa za Mikumi mkoani Morogoro, ambayo tunajua ni Mikumi National Park. Lakini pia lengo la ziara hii, ukiacha na kujifunza, tunafahamu kuwa kwamba ndugu zetu ama watoto wetu ambao wameondokewa na wazazi wao wanakuwa wanaishi katika mazingira magumu sana. Lakini lengo la safari hii, ukiacha ambao ni masomo, basi tumeandaa kwenda kuwapa watoto elimu ya hiyo ya masomo ambao watakwenda kujionea wale wanyama. Lakini pia kitu chingine ni kuwaunga mkono ambao tu wasijione kwamba ni wapweke au wako peke yao ama wametengwa na jamii. Hii pia hiyo ni lengo miongoni mwa malengo ya safari yetu. Lakini jambo la tatu, safari hii mbali na kuwa imeandaliwa na Mheshimiwa Angelina Malembeka ambaye ni mbunge, lakini pia ifahamike kwamba huyu ni mwenyekiti wa hii taasisi ya uhamasishaji wa utalii wa ndani ambayo inajulikana kama Utalii 255 Community. Kwa hiyo tupo pamoja naye, tunafanya naye kazi kwa bidii na kwa kweli katukusanya kwa wingi. Tupo kutoka Tanzania bara, lakini tupo kutoka Zanzibar na wote tunafanya kazi kwa pamoja.
Jina naitwa Lucy John Mpembo.
Ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kaskazini A Unguja, lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya Mama African Children Care Association, ambayo taasisi hii inashughulika na kumwezesha mtoto, kumwezesha mwanamke, lakini pia kumwezesha mtoto na kumwelimisha, kumpa elimu bora bila kujali dini, kabila wala rangi. Ina maana watoto wote wapate elimu sawa. Na tulibezi sana kwa watoto yatima na wale watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafanya shughuli zetu na shule yetu ipo Nungwi, na baada ya wengine watu kutukubali na hata wale watoto ambao wana wazee wao wakakubali na wakajikuta na wao kutokana na elimu tunayoitoa wakaja wakashiriki na sisi. Ninapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Angelina Malembeka, mbunge wa viti maalum Kaskazini, kwa sababu toka tumeanza taasisi hii, kama mnavyoona, taasisi hii ni taasisi ya wazawa. Ina maana kwamba mimi ndo mwanzilishi na tuna na wengine wa mama wanawake. Tulianza kama kikundi na mpaka baadaye tukaona kwamba changamoto watoto wetu kusoma, tukaanzisha shule. Hatuna mfadhili na wala hatutegemei kuhudumiwa kutoka serikalini. Ina maana ni sisi kama sisi. Sasa kitendo alichokifanya Mheshimiwa Malembeka kwa kweli ni faraja, imetutia moyo, imetufariji, kwa sababu kuwachukua watoto na kuwapeleka mbugani, sisi kwamba sisi tulikuwa hatukutegemea kama itafikia kitu hicho kutokana na mifuko yetu. Tunawasomesha tu darasani kwamba kuna mbuga za wanyama kama mlivyoona walivyoimba hapa, lakini kusema kwamba tungewachukua tukawapeleka kule, uwezo huo tulikuwa hatuna. Mheshimiwa alipokuja baada ya kutupa wazo hilo, tukasema kwa kweli tukalikubali kwa mikono miwili na leo imetimia. Kwa hiyo tupo pamoja na mheshimiwa, tunaenda huko mbugani. Kwa kweli ni mtu ajabu, kwa sababu yani ni mtu mwenye roho ya kipekee na ni mama anaona watu wanyonge, na sio mimi tu na sio hawa tu, ni wengi wanajivunia kuwa na huyu mama. Kwa hiyo kwa kweli taasisi yetu kama nilivyoisema hapo mwanzo, sisi tumebezi kwa wanawake walemavu na watoto.
Naitwa Prince Jameson Yango na miaka 12. Kwa taasisi hii mimi na miaka 5 kwenye hii taasisi. Najisikia faraja sana Malembeka alivyotusaidia sisi kwenda kujifunza mambo ya mbuga za wanyama, na pia namwombea Mama Malembeka aweze kupata hela nyingine za ziada. Asante.
Unahisi ziara hii itaongezea labda upeo wa ufahamu zaidi mashuleni na sehemu nyingine?
Ndio. Ndio.
Unaitwa gani labda kwa watoto wenzio na kwa jamii na kwa serikali kwa ujumla juu ya kuwalea watoto yatima na kuwajali kwa ujumla?
Naomba watu wengine waweze kuwasaidia watoto na waliokuwa yatima, waliokuwa hawajiwezi na watu ambao wana huruma wengine.
Na mpenzi mtazamaji wa KHD Online, kama nilivyokujuvia hapo awali, ni taasisi ya utalii ya 255 Community leo hii ikiwa chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa mbunge wa Kaskazini Mheshimiwa Angelina Malembeka, leo hii imeandaa ziara maalum ya kwenda kuwafanyia ziara watoto yatima mkoani Morogoro. Leo hii ziara hii ikiwa na lengo la kuwajuvya ama kuwafahamisha watoto kinadharia kile ambacho wanachofundishwa wakiwa mashuleni. Hii ni KHD Online TV na mimi ni Ibrahim Burhan.